Welcome, welcome, karibu sana. Natumai uko poa. Aleki hapa, na hii ni mbichi na imeiva, na hii ni ingine moto sana. Na kama wewe ni msee CHACHIKO, hata kama wewe si msee CHACHIKO, kemba hii ni yako, au sio? Neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mhubiri. Upumbavu miongoni mwa watawala, na huenda ndege akarudia maneno uliyosema. Neno lasema hivi: ole kwa nchi ambayo mfalme wake ni mvulana na wakuu wake huanza karamu asubuhi. Yenye furaha ni nchi ambayo mfalme wake ni mwana wa watu mashuhuri na wakuu wake ula wakati unaofaa ili kupata nguvu, si walewe. Kwa sababu ya uvivu unaopita kiasi, paa hubonyea. Kwa sababu ya mikono milegevu, nyumba huvunja. Mkate umekusudiwa kuleta kicheko na divai hufanya maisha yafurahishe, lakini pesa ni jawabu la mahitaji yote. Usimtukane mfalme hata katika mawazo yako, na usiwatukane matajiri katika chumba chako cha kulala, kwa sababu huenda ndege akapeleka habari zako, au huenda kiumbe mwenye mabawa akarudia lililosemwa. Na tukumbuke kwamba kitabu hiki cha Mhubiri ambacho ni kitabu cha Ecclesiastes ni kitabu ambacho kiliandikwa na Sulemani akiwa Yerusalemu. Ecclesiastes chapter 10 verse 16 to 20. Na ningependa bila kupoteza wakati tusikie neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya. Hasira ya Mungu dhidi ya watu wake. Neno lasema hivi: ndiyo sababu hasira ya Yehova inawaka dhidi ya watu wake, naye ataunyoosha mkono wake dhidi yao na kuwapiga. Milima itatetemeka na maiti zao zitakuwa kama takataka barabarani. Kwa sababu ya hayo yote, hasira yake haijapoa, lakini mkono wake bado umenyooshwa ili kupiga. Ameliinulia ishara taifa lililo mbali, amewapigia mlunzi waje kutoka miisho ya dunia, na tazama, wanakuja upesi sana. Hakuna yeyote kati yao aliyechoka wala kujikwaa, hakuna yeyote anayesinzia au kulala. Mshipi ulio kwenye kiuno chao haujalegezwa, wala kamba za viatu vyao hazijakatika. Mishale yao yote ni mikali, na pinde zao zote zimepindika. Kwato za farasi wao ni kama jiwe ngumu lenye makali, na magurudumu yao kama upepo wa dhoruba. Magurudumu yao ni kama mgurumo wa simba. Wanaguruma kama wanasimba, wataguruma na kukamata mawindo na kuyabeba bila mtu kuyaokoa. Siku hiyo wataguruma juu yake kama mgurumo wa bahari. Mtu yeyote anayeitazama nchi ataona giza lenye kutaabisha, hata nuru imetiwa giza kwa sababu ya mawingu. Na tukumbuke kwamba Kitabu hiki cha Nabii Isaya ni kitabu alichokiandika yeye mwenyewe akiwa kule Yerusalemu. Isaiah chapter 5 verse 25 to 30. Uncompromised and undiluted word of God. Tukutane Galilaya. Haleluya! Bado hii ni neno la Mungu. Twazidi kuwasha taa zaidi na zaidi, maana neno la Mungu ni nuru kamili ya ulimwengu huu, na katika haya maisha ni safari ya kupiga shangwe tele na kutukuza. It can never be otherwise. God bless you guys. Na tuzidi kuishi katika hii nuru siku zote, maana sisi ni wale wana wa nuru, nasi ndio tupo kumtumikia Mwenyezi Mungu kikamilifu kila wakati bila usumbufu wowote, na bila shaka tupate nuru, au sio? Na tuyafurahie haya maisha siku zote vile inafaa. Tujibambe, tujinice na tujiachie kwake Yesu Kristo, maana kwake ndiko tuliko salama siku zote za maisha yetu. Thank you so much. Big up. God bless.